Ya, hii siku nyingine tena ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana, ambayo unatakiwa kila mtu afurahie kipindi chetu hiki kizuri cha Surprise Kitaa kupitia Phijema TV. Sitaki kuongea mengi sana, cha kwanza nataka nijitambulishe. Kila siku lazima nijitambulishe ili kila mtu aweze kunijua naitwa nani. Naitwa Wenceslaus John Machibya kutoka Phijema TV. Bana, leo ni ile siku ya tarehe 8 ambao washabiki wengi wa Simba ama Yanga walikuwa wanaisubiria kwa hamu kujua ni nini kinaenda kutokea huo muda wa saa 11 kamili. Bwana, unajua nini? Niko na matawi pale, kuna tawi la Simba na kuna tawi la Yanga pale. Nataka uwasikie wao wenyewe kwamba leo ikifika saa 11 kamili kutakuwa na nini. Naona jezi nyingi za Simba, jezi za Simba zinazunguka mtaani zinakwambia kwamba sisi ni washindi, lakini njiani pia kuna mashabiki wa Yanga pia nao wanapita wanakwambia bana, sisi ni washindi na Simba hawezi kutoka mikononi mwetu. Hao ni wananchi wanaongea hivyo, lakini mnyama akiunguruma anasema kwamba Yanga si kitu, Yanga hana kitu chochote, kwamba ikifika saa 11 dakika 45 za kwanza mtu analia magoli matatu. Eh bwana, sitaki kuongea mengi sana, twende kawasikie wenyewe mashabiki wa Yanga na Simba wanakuambia nini. Ya, karibu. Eh bwana, unaambiwa nini? Niko na mshabiki wa Yanga na kwa mshabiki wa Yanga kindakindaki ambaye siku ya leo anataka kusema nini kinaenda kutokea ule muda wa saa 11 kamili, kwamba anapokutana na mnyama nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo utamsikia mwenyewe anakuambia nini, jina lake anaitwa nani na nini anakitegemea ikifika ule muda wa saa 11 kamili. Eh bwana, unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Rama Salas.
Rama Salas. Ni Yanga kindakindaki kama wana kule wa Yanga wanasema nini?
Yanga leo tunashinda.
Yanga mnashinda.
Tunashinda.
Na una uhakika 100% kabisa Yanga mnashinda?
Asilimia za uhakika kabisa sina kitu, tunashinda kwa sababu mpira dakika 90. Mpira na matokeo matatu, kushinda na draw, lakini mimi kama mshabiki wa Yanga nasema tunashinda.
Na uzi umekung'aa sana. Huo muda kwanza mniambie unaenda kuangalia mpira wapi hapa Kilimanjaro?
Na kuangalia Viva kwenye shina la Yanga Viva.
Viva. Kwa hiyo hapo mashabiki wa Yanga watakuwa ni hatari.
Wa kutosha washabiki wa Yanga wa kutosha.
Sasa ikitokea umefungwa itakuwaje?
Mambo ya mchezo niko fresh, nitakubali tu.
Kwa uko tayari kwa matokeo yote?
Ndio maana kavaa jezi mapema.
Sawa. Jamaa anakuambia kwamba yuko tayari kwa matokeo yote atakayotokea muda huo, lakini ngoja tuangalie washikaji wa Yanga hapa anapiga kelele sana, nataka umsikie mwenyewe anasema nini.
Mtu kabeti.
Eh bwana. Wewe ni Yanga damu damu, si ndio?
Yanga Afrika.
Yanga Piga kelele kwa Yanga.
Yanga Afrika. Wananchi wera wera. Wera wera.
Bwana, waambie kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Idi Ibrahimu maarufu Mtoto Idi hapa mjini.
Kwa anakuelewa kwamba wewe ni
Yaani wananielewa vizuri kwamba mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya GSM.
Sawa bana, huyu jamaa anakuambia kina kinachoshindikana mbele ya GSM kwamba kushinda kupo. Sasa mniambie saa 11 umejiandaaje huko?
Yaani mimi niko vizuri. Saa 11 tunapokea matokeo mazuri. Tunampiga mtu goli 3 anaondoka.
Kwa una uhakika?
Yaani nina uhakika maxi 100 kwa 100 kwamba Yanga anashinda goli 3. Yaani anashinda goli 3 bila longolongo lolote vile.
Sasa ikitokea umepigwa inakuwaje?
Yaani hilo kupigwa ni habari ya mchezo. Kuna aina tatu za mchezo. Kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Lakini mimi leo naamini tunampiga mnyama. Yaani leo kudraw, kufungwa hiyo hamna.
Sawa, nimekuelewa bana. Nimeelewa na kitu chako kile kinaonyesha kwamba wewe ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Haya, niambie leo mpira kuangalia sehemu gani?
Yaani mimi leo kwa sababu hapa mjini kutakuwa na movement ya watu, leo nitakuwa kule Pasua pale kwenye banda la dokta pale ndo kuna skrini vizuri, wana skrini ile kubwa ambayo yani kuna mabenchi mazuri, kuna vinywaji, lakini mpira utakuwa mpira wa kistaarabu. Na tumewambia mashabiki wa Simba, mimi nawaambia kabisa wasije na matokeo, manake watapigwa pale kwenye banda. Tumewaambia upande wenu huu na upande wa Yanga huu, wasije kwenye upande wetu, sababu watakuja pale alafu tutawapiga.
Haya bwana, nimefurahi kusikia hivyo. Kwanza mniambie kwanza nani anaenda kupiga hayo magoli matatu uliosema wewe?
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza, ule mtoto aliyetoka polisi wanamuita Nchimbi. Nchimbi hawaachi. Yaani Nchimbi hawaachi. Alafu anasema Bernard Morrison. Morrison anaingia, lazima tupate penalti. Yaani penalti kwa wao lazima atoe, sababu hana uwezo wa kumdhibiti Morrison. Yaani hilo mimi nakwambia ukweli.
Ilo goli la tatu.
Goli la tatu. Kwanza nataka nikupangie listi kwanza.
Hapo itakuwa vizuri, nitajie.
Kwanza nikupangie listi. Cha kwanza anasimama Mnata, anasimama Mnata. Unasikia? Namba 2 anasimama Juma Abdu mkongwe. Namba 3 anaenda Jafari. Unasikia brother? Namba 4 mchagulie ni mweke Kelvin au amalize mzee Monani Lamina. Wanasema hapa namba 2 zote ni Lamina au Kelvin. Unasikia? Namba 6. Namba 6 anaenda mtoto Faisal Toto. Yaani mtoto ni mtoto Faisal Toto. Hiyo ndio risiti ya Yanga. Namba 7 tumpeleke nani? Namba 7 naomba nimpeleke Morrison. Namba 7 mimi nampeleka Morrison. Namba 8 anakwenda Shishimbi. Nyozima tumemwambia subiri kwanza, utaenda 11. Namba 8 anacheza Shishimbi, Papa Shishimbi. Namba 8 hiyo. Namba 9 anasimama Nchimbi. Namba 9 anasimama Nchimbi. Namba 10 tunamwambia hivi, kwa sababu wewe mzee wetu ni Moringa. Wanasema David Moringa Falcao anasimama namba 10. Namba 11 anaenda Haruna Kizman, wanamuita baba Haruna Kizmani. Namba 11. Hiyo ndio listi ya Yanga bana.
Eh bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga kama ulivyoona, wanakuambia kwamba leo Simba hawezi kukaa wala hawezi kufikia chochote. Kwanza nataka nisikie kelele kwa mashabiki wa Yanga wote. Sawa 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 sawa.
Yaani ni tatu tu.
Sawa sawa. Sasa mshabiki mwingine wa Yanga ni huyu hapa. Jamaa, kwanza niambie unaitwa nani?
Naitwa Omar Twalbo Mkuna.
Omari. Unawaambiaje tawi lile pale, unaliambiaje kwanza? Ukiliangalia pale.
Hiyo ngiliangalia mimi kwa kuangalia watakaa wanakaa.
Wanakaa. Anapigwa ngapi?
Mimi maximum zangu mimi mwenyewe, yani naweza goli zangu mimi ni mbili tu.
Lakini kumbuka uko hapa hivi.
Hizo
Sasa ukipigwa pale utaweza kukaa tena hapa kweli?
kukaa nakaa, maana mpira ni dakika 90 na matokeo huaga yanakujaga tu. Si unajua mzee wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa nikashangaa sana, hii kufungwa sisi ni vigumu.
Aisee, hatari sana, hatari sana, hatari sana. Nimeelewa sana mashabiki wa Yanga kuna vibe la hatari. Sasa ngoja tukawasikilize na wale wa mnyama wanasemaje.